Kwa Mheshimiwa diwani wa kata hii, nimejitahidi sana kuhamasisha wananchi ili waanze na kazi za maendeleo ili tuweze kuwaletea maendeleo ambayo tuliwaambia kwamba tutawaletea katika mikutano yetu ya kampeni. So, wananchi wetu wameitika wito wa kuja kuchangia kwa sababu wanajua wazi kwamba wanafunzi wetu wanakuja kwa wingi hapa, lakini vile serikali ilipopunguza michango mbalimbali na zile karo zilikuwa zinalipwa mashuleni, wanajua watoto wao watapata usumbufu mashuleni. Kwa hiyo wameitika wakijua kwamba serikali itawaunga mkono kuhakikisha kwamba elimu inatolewa bure, lakini pia elimu iliyo bora watoto wetu wataipata bila usumbufu na bila vikwazo vya namna yote ile.
Nilifika katika shule ya sekondari Ishupu iliyoko kata ya Mkwaranga tarehe 10 mwezi wa 12 kwa ajili ya kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa maandalizi ya mapokezi ya kidato cha kwanza Januari 2021. Na wakati huu nimefika, walikuwa wananchi kwa jitihada zao wamekusanya mawe, lakini waliniahidi kwamba kwa kweli watahamasishana na kuhakikisha kwamba wanaanza ujenzi, na walikuwa wamepanga wajenge madarasa mawili, lakini tukawashauri kwamba ukiangalia kata hii ya Mkwaranga ni kata kubwa, na kwa kweli wanafunzi wanaonekana kwamba wanafaulu vizuri. Kwa hiyo ni lazima wahakikishe wanajipanga vizuri au kimkakati ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kupunguza hilo swala la changamoto ya vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tulishauriana, wakanielewa na wakaanza ujenzi wa msingi wa madarasa matatu. Na leo nafurahi kwamba nimepita katika kuangalia shughuli zinazoendelea za ujenzi wa vyumba vya madarasa katika kata mbalimbali. Nimekuta tayari ndani ya siku 14 vyumba vya madarasa vitatu vimeshafika kozi ya pili. Hii kwa kweli imenitia moyo sana, na kwa kweli kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Meru, hizi ndio tunasema jitihada za wananchi ambazo kwa kweli zinahitajika kuungwa mkono kwa nguvu zote. Kwa hiyo nimeona kazi inaendelea vizuri ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, na nichukue nafasi hii kutamka kabisa kwamba tutahakikisha kwamba tunaunga mkono hizi jitihada za ujenzi wa vyumba hivi vitatu vya madarasa kwa ajili ya kupokea kidato cha kwanza Januari 2020 kwa kuleta mabati, mbao na saruji ya kufanya baadhi ya mahitaji ya finishing, lakini na hizo mbao zote za kupaua hayo madarasa matatu pamoja na madawati. Na kimsingi shule hii ilikuwa imepangiwa watoto takribani 200, na hii awamu ya kwanza watoto ambao wamechaguliwa ni 100. Kwa hiyo utaona kwamba watoto 100 walikuwa wanasubiri sasa kuhakikisha kwamba hivyo vyumba vya madarasa vinapatikana, na kwa uwiano wa 50 ina maana kungekuwa na vyumba viwili, lakini wananchi sasa kwa mwitikio mkubwa sasa inaonekana wamehamasika, na sasa tunaona ujenzi wa hivyo vyumba vitatu vya madarasa. Niendelee kutoa rai kwenye kata nyingine ambazo bado mikakati inaendelea, ujenzi umeanza, waige mfano wa kata ya Mkwaranga kwa juhudi hizi ambazo wananchi wamezifanya na ambazo kwa kweli zinaonyesha kwamba kuna mshikamano mkubwa kati ya serikali yetu na jitihada za wananchi za kuhakikisha kwamba swala hili la elimu linapewa kipaumbele na vile vile kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu za sera ya elimu bila malipo.
Kweli nashukuru sana wananchi wa kata ya Mkwaranga wamejitahidi sana katika michango yao, wamechanga, tumeweza kufikisha jengo letu kwa level hii. Lakini pamoja na wananchi kuchanga, pia nashukuru halmashauri yetu, mkurugenzi wetu ameweza kutupatia simenti, na pia tunategemea atatupaulia, tutapata mbao, bati na za kupaua pamoja na drafti, tutafikia malengo ya kupaua. Lakini wananchi wamejitahidi sana pamoja na wadau mbalimbali. Wadau wametuchangia fedha zao kwa maana ya vifaa. Tuna Engineer Tumaini Sarakikya pamoja na mdau mwingine anaitwa Hezron wa Duma Safari. Pia tumepata mdau mwingine anaitwa Kuyonza.
Kwa hiyo na wengine bado wanaendelea kujitokeza, kuna ambao wametupa ahadi pia. Kwa kweli tunashukuru, tunaona kwa namna gani, jinsi gani wananchi wamepata mwamko kuisupport serikali yao ambayo ni serikali makini chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunategemea hii ni kazi ya wiki mbili, tunategemea ndani ya muda mfupi tutakuwa tumemaliza madarasa ili watoto wetu 109 waliobaki waweze kuingia darasani pamoja na wenzio ifikapo Januari tarehe 11.